Na shughuli ya kumwokoa mtu mmoja kutoka kwenye vifusi vya mgodi wa Abimbo zimeingia siku ya 15 leo. Japo waokoaji wana matumaini ya kumpata Tom Okwach akiwa hai. Kwao ni siku ya nne sasa bila kuweza kusikia ama kuweza kuwasiliana naye. Matumaini zaidi yameafikiwa kutokana na juhudi hizi ambazo zimepigwa jeki na raia wa Marekani aliyeweza kuvutiwa na bidii yao ya mchwa kupitia taarifa ambazo zimekuwa zikiangaziwa. Akizungumza baada ya kuzuru eneo la mkasa, muhisani huyo Matthew Hells amewasifu wachimba migodi yao katika jitihada zao za kumwondoa mmoja wao, huku akiwarai wahisani wengine kujiunga nao kuwafaa waathiriwa wakati huu wa dhiki.
Ng'ama ywak sarun omiya miya sechego.
Group they put together here is all heart. And if you're thinking about you want to do something, these people are well organized. Any donation is accounted for. And we have one man remaining to get out. And as I understand, they're feeling they're getting close.
Kwa sasa bado tunaendelea kufanya hii kazi, kujaribu kutoa mwili wa huyu mtu yuko chini. Saa hizi hatuna tumai kama bado yuko hai, lakini tunataka tufanye juhudi zote ili tumtoe, tumuondoe hapa.